Naomba mgeni, naomba tuketi. Bas, waheshimiwa maspika wa kaunti za TharakaNithi, Meru na Embu, MCAs kutoka TharakaNithi, Meru na Embu, viongozi wa mashinani, majirani wangu, marafiki, hamjambo. Hamjambo tena. Nataka nichukue nafasi hii na mniruhusu niongee kwa lugha ambao watu wengi wataelewa, wale ambao wanatuangalia, kwa sababu siku ya leo nilikuwa nimeongea na speakers na MCAs wetu, nikawaomba kwa heshima kama itawezekana, tukutane siku ya leo pamoja na viongozi wa mashinani kutoka sehemu hizi zetu za TharakaNithi, Meru na Embu. Na najua kuna viongozi wengine wamefika ambao sijataja, lakini hao wengine ni majirani. Mkutano ulikuwa wa MCAs na grassroots leaders, lakini unajua sasa kwa mila yetu ya Kiafrika, wakati kuna mgeni jirani ni lazima akuje kama ameitwa ama hajaitwa, na huwezi kumkataza. Ni kweli si kweli? So wale mtaona wengine kutoka hii area wamekuja, they have come as neighbors, and according to our culture you don't need to invite a neighbor when you have a function. They just show up and you just show them where to sit. Si namna hiyo? Kana nata antu betu ni magatima. So mtuwie radhi. Ya pili niseme ya kwamba pole kwa ilani ambayo nimepeana ya karibu sana, very short notice. Hii mkutano tumepanga jana, the day before yesterday at night, na ilikuwa ianze saa 7 mchana tuendelee mpaka jioni. Wale wangetaka kulala walale, lakini sasa tukabadilisha jana usiku. When I was on the way here, I received a message that I have to travel this morning on an official function. I am going to Namibia, and the choice was between postponing the meeting or bringing it forward. Na niliona if I cancel the meeting nitaingia kwa shida. Na unajua hakuna shida kubwa kuliko shida ya jirani na rafiki. Hiyo kesi ni kesi ngumu sana, si ni kweli? Ingekuwa mahali ingine labda I would have negotiated, lakini unajua jirani na rafiki na family hawajui mambo mengi, sijui official function, sijui nini, anakuambia hapana, hapana, ngojea kwanza. Na mimi nikaheshimu ujirani wenu na urafiki wenu, nikasema wacha tulete mapema kidogo, alafu mimi nitaanzisha mkutano, alafu tutakubaliana vile tutaendelea na mkutano, kwa sababu sitaki kuwaharakisha. I don't want to hurry you up. Spend as much time as you wish here today. And you know now why it was important for the local majirani to be here is so that if I go and you still need to be here, they are the ones who will take over and host the guests on my behalf. So that's why it was important wakuje. So wacha niwaeleze kwa nini nimeitana mkutano, kwa sababu it is important first I explain why I requested you, my good friends and neighbors and grassroots leaders from.
This part of the country to come and visit me this morning. As you're aware, many of you hatujaonana kwa muda, so I wanted to see you guys. Unajua, for the last 2 years mimi nimekuwa interior minister. That assignment took me away from friends and family, kept me away throughout. And for the last 2 years, I was rarely able to have a meeting like this, a discussion like this. But you are also aware, about 3.5, maybe 4 months ago, I assumed the role of Deputy President of Kenya. And since that time, I have been organizing to have a homecoming Thanksgiving event. So today is not a Thanksgiving homecoming event. That one is coming. Hiyo inakuja shortly. Na hiyo tutakuwa wengi. Nafikiri tutatafuta nafasi kwa sababu sijui tutatafuta wapi, tutakuwa almost 100,000. Sababu kuna watu wanasema sijui fulani hataki kwenda nyumbani, fulani ati hataki kuonekana nyumbani. They should know we are very proud members of this community and we are very proud Kenyans at the same time. So wale walikuwa wanaongea wakiwa mbali wakiuliza siku ile nitaenda nyumbani, it is coming soon. And they will be shocked kwa sababu tutajaa, kujaa, kujaa. And the whole country will come and be with us because this position I hold today is not a position for a particular county or a particular region. This is a position for Kenya. And therefore we'll expect to see many of our friends from across the country when that event happens in a few weeks' time. Therefore today, leo, nimewaita kuwaeleza tu kwa kijumla na kwa ufupi vile ningetaka tushirikiane na nyinyi ili wakati Wakenya kutoka kila sehemu ya nchi wanaponufaika na maendeleo ya serikali hii ambayo mimi sasa ni naibu wa rais, hata nyinyi kaunti zetu hapa mahali nimezaliwa, hata nyinyi munufaike na maendeleo, kwa sababu this region is also part of the Republic of Kenya. Kwa sababu kuna watu wanafikiria we will either forget home or we will stay far away and not address the things that relate to where we come from. But TharakaNithi, Meru, Embu is part of Kenya. And therefore, we will go out of our way to make sure that this region and the rest of the regions of Kenya get maximum development from this administration. Niseme vile vile ya kwamba watu wengi wamekuwa wakieneza mambo ya uongo kuhusu serikali hii na wanakuwa wakichochea wananchi wakiwaambia ya kwamba tangu Rais William Ruto achaguliwe ati hakuna kitu chochote ambacho wamefanya hapa Kenya. Nataka niwaambie wenzangu, that is not true. Hiyo ni uongo. It is not true. Kwa sababu mnajua wakati rais alichaguliwa